Faya naiman mata tastayqidh wa ya ghafilan mata tantabih, wewe uliolala sasa niambie wakati gani utaamka, na wewe ulioghafilika niambie wakati gani utatanabahika. Wa ya kasilan, na wewe uliokuwa mvivu, mata tajtahid, wakati gani utaamua kujitahidi ukafanya hima katika ibada. Wa ya mujtahidan, na wewe ambaye bado uko kwenye jitihada, tambua inachohitajika ni kukithirisha jitihada. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, na nyinyi fanyeni hayo mnayoyafanya, vitendo fanyeni, tambua Allah subhanahu wa ta'ala atayaona hayo matendo mnayoyafanya. Famadha sayara Allahu minna, swali linabakia, je, Allah subhanahu wa ta'ala ataona nini kwetu sisi? Ataona nini miongoni mwa matendo yetu katika masiku 10 hayo? Saharu fil muhadatha, kukesha katika kuzungumza na story, ama saharu fil akl, au tutakesha katika kula na kunywa, au tilfaz wal musalsalat, au tutakesha katika kuangalia TV na tamthilia, au naumi al-amiq, au ndio kipindi cha kupumzika, tumechoka tukalala sana, au ndio kipindi cha kuzunguka madukani tukanunua hili na lile, ndio kipindi kimefika, au ndio kipindi cha biashara hasa kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa na faida iliyokuwa ya juu, ndiyo kipindi chake hicho kinakuja. Madha sayara Allahu minna, jiulize Allah ataona nini kwetu sisi, atashuhudia nini katika matendo yetu katika masiku 10 hayo yaliyokuwa mbele yetu. Idha kunta dhayya, ikiwa umepoteza kumi la mwanzo, na wallahi haraka iliyoje lile kumi lilivyomaliza. Wa idha kunta dhayyat alwasat, na ikiwa umepoteza hili kumi la katikati hili, na muda umekatika haraka mno, tuko ya 18, amamaka fursa, la tayas, usikate tamaa, usivunjike moyo. Mbele yako kuna fursa adhima, fursa iliyokuwa kubwa mno, fursa ambayo haipatikani kwa makumi hayo uliyopoteza ukaharibu. Ulikuwa husali, ulikuwa hufanyi ibada, ulikuwa husomi Qur'an, ulikuwa hutoi sadaka, ulikuwa hufanyi jambo la kheri lolote. Fursa iko mbele yako. Alana jitahid, tambua sasa ndiyo muda umefika wa kukithirisha jitihada, ukarekebisha ulipoharibu. Wannasu arba, na watu wako makundi manne. Kundi la kwanza liliharibu mwanzo, likaharibu huko nyuma, sasa hivi likarekebisha, likaamua kutubu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, likazungumza na nafsi yake, ya nafsi takfi, ewe nafsi yangu yatosha basi. Ona masiku yanavyoenda mbio hivi, tumeanza Ramadhan, qayim nafsak, kaa hebu jipime nafsi yako, madha qaddam, masiku yamechomoka tayari yamemalizika. Ramadhani ya 18 twamalizia tena, umetanguliza nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kam sallaita min at-tarawih, umesali tarawih ngapi? Umesoma Qur'ani kwa kiwango gani? Ikiwa umeharibu muda wa kurekebisha upo, akaamua kutubu na kurekebisha, wallahi yuko kwenye kheri huyu. Na atambue pia, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hata kama alifanya maovu, kama atatubu na kurejea kwa Allah, maovu yale yatageuzwa, yatafanywa ni mema. Kundi la kwanza liliharibu, sasa larekebisha. Kundi la pili lilifanya vizuri, likasali. Wa aktharuna hakadha, na wengi wetu tuko hivyo. Siku ya kwanza masha Allah, hofu imejaa moyoni. Sasa mwisho unakuja kuharibu, umekaribia mwisho tena unakuja kuvuruga. Faqad khasira hadha, huyu yupo kwenye khasara. Kaanza vizuri, sasa anakuja kuharibu. Kundi la tatu kaanza vibaya na ataendeleza ubaya. Faqad khasira khusrana mubin, huyu ndiye aliyepotea zaidi kuliko wote. Huyu ndiyo ana hasara zaidi, hajafanya lolote kumi la mwanzo, hajafanya lolote kumi la pili, na kumi la mwisho liko mbeleni, hana mpango wala hana nia kufanya lolote. Huyu kapotea mno. Waman afdal, na nani aliyekuwa bora? Huko alifanya mazuri na Allah akamwafikisha, sasa anaendelea na mazuri, anaendelea kujitahidi. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah, anampa anayemtaka. Asaluka billah, na kuuliza ndugu yangu, wewe uko kundi lipi? Uliharibu warekebisha? Uliharibu waendelea na uharibifu? Ulifanya zuri sasa waharibu? Au wewe ni wale miongoni mwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowafikisha wanaendelea na mazuri, walianza na mazuri na wamalizia mazuri? Lakini i'lam, lakini tambua kama tulivyosema, al-a'malu bil khawatim, matendo yanaangaliwa mwisho wake ndiyo yanapoangaliwa.